Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na nani? Na Mungu.
Kusema na Mungu.
Maana hakuna asikiaye. So mtu akiwa hapo neno hakuna asikia, maana hakuna afahamuye. Maanake wale waliokuwa pale kufahamu, walikofahamu ni kwa sababu fasiri imetolewa. Haleluya.
Amen.
Kama kuna fasiri, hakuna mtu kuweza kuelewa kilicho ndani ya lugha. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anaena mambo ya siri katika roho yake. Glory to God.
Hallelujah.
Swali, je, hao waliosikia kwenye mstari Matendo ya Mitume 2:6 kuanzia 6 mpaka 13 walisikia nini? Maana Biblia inasema anenaye mtu anaponena kwa lugha hakuna asikiaye, hakuna afahamuye, si ndio? So wale ambao walikuwa pale wakati mitume wananena kwa lugha, wanajaa Roho na kunena kwa lugha, hao walisikia nini? Maana Paulo anasema hakuna afahamuye, ndio hilo neno asikiaye, hakuna afahamuye. Ndimi ni kitu ambacho hakieleweki katika akili ya mtu. Ndimi ni kitu ambacho hakieleweki katika akili ya watu. Mitume, Matendo ya Mitume 2:2 mpaka 4 ama 5, mitume walinena kwa lugha mpya, another tongues, waliongea kwa ndimi. Maanake hata waliokuwekwa pale hawakuelewa wanazungumza nini. Haleluya.
Amen.
Au hawakufahamu lugha. Ifahamu mtu akili ya kawaida haiwezi kupata ufahamu wote. Haleluya.
Hallelujah.
1 Corinthians chapter 14, 14 na 15.
Anasema hivi, maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
14 na 15. Akili zangu hazina matunda. Hata mnenaji wa lugha ama anayeomba kwa lugha pia akili zake hazina nini?
Matunda.
Matunda. Kama akili zako hazina matunda, unatarajia mtu ambaye ataamini neno atasikiaje? Ama mtu mwingine ataelewaje?
15. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
So inamaanisha mtu kuelewa kilicho ndani ya ndimi lazima kuwekwa na nini? Na fasiri ya lugha. Haleluya. Ndio hilo neno kuhutubu ama unabii, mpaka kuwekwa na fasiri. Hivyo kulingana na Paulo, ile lugha iliyozungumzwa pale Matendo ya Mitume 2:2 mpaka 5 haikueleweka katika ufahamu wa kibinadamu. Hiyo tuuelewe kuanzia leo. Kulingana na Paulo anaonyesha kwamba ndimi ya lugha ambayo iliongelewa, ilizungumzwa na Matendo ya Mitume 2 mpaka 5 haikueleweka kwenye akili za wanadamu. Haleluya. Haikueleweka katika ufahamu wa kibinadamu. Haikueleweka katika ufahamu wa kibinadamu. Hivyo hawa watu hawakuelewa hiyo lugha. Watu ambao wanaanzia Matendo ya Mitume 6 mpaka 13 hawakuelewa lugha ambayo iliongelewa, ama ndimi ambazo zilizungumzwa na mitume ama na wanafunzi. Lakini kuna kitu kingine cha ziada ambacho kilitokea na tunaenda kukiona hicho. Matendo ya Mitume 2:4. Turudi pale Matendo ya Mitume 2:4.
Mstari wa 4.
Yes.
Sasa, oh, sorry. Anasema hivi, wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Sema kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kama Roho alivyofanya nini? Kama Roho alivyowajalia. Hivyo hayo matamshi ama haya matamshi ni kwa uwezo wa Roho. Matamshi waliopewa ni kwa uwezo wa Roho. Haleluya.
Amen.
Ni kwa uwezo wa Roho. Au ni unasema ni kwa Roho. Matamshi yale ni kwa Roho, si matamshi ya kibinadamu. Matamshi ambao ni kwa Roho. Matamshi ambao ni kwa Roho. Mark chapter 16 verse 15. Marko 16:17.
Anasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Yes. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya.
watasema kwa lugha mpya.
Lugha mpya tuliona tukifanya study kutokea nyuma, tuliona ni neno gani? Kainos, si ndio?
Glosalia, glossolalia.
Eh?
Kainos glossolalia.
Yes. Ama kainos ni kainos. So ni inaonyesha kwamba ili neno kainos mpaka wakati wa mitume wakiwa kwenye jumba cha juu, kabla ya kujaa Roho wanene kwa lugha. Hiyo lugha haikuwahi ama ilikuwa haijawahi nenwa na mtu yeyote. Tuko pamoja? Glory to God. Hii inaonyesha mpaka wakati mitume wananena, before wanene kurudi nyuma, hiyo lugha ilikuwa haijawahi nenwa na mtu yeyote. Tuko pamoja?
Amen.
Ilikuwa haijawahi ama sikiwa, ilikuwa haijawahi sikiwa ikiongelewa, ama ilikuwa haijawahi kuwepo, ilikuwa haijawahi kuwepo. So Yesu hakunena kwa lugha. Haleluya!
Amen.
Yesu hakuwa ananena kwa lugha, wanaomba kwa lugha yao, lakini Yesu alikuwa akiomba ama akifanya mambo mengi, alikuwa anafanya chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Tulisema hata ukifufiwa na Roho, still bado utafufiwa na Roho na unene kwa Kiswahili. Hiyo ambao umefufiwa na Roho na unene kwa Kiswahili, hatuwezi sema kwamba ulijazwa Roho ukanena kwa lugha. Haleluya! Yaani hatuwezi sema, tutasema umejaa Roho lakini haukusema ndimi. Mnaweza ona mfano wa Mariamu na yule Elizabeth. Sikulikuwa na kujaa Roho akanena, lakini hakunena kwa tongues. Haleluya.
Amen.
So hii si lugha hazijawahi, hii lugha tongues haijawahi kuwepo kabla mitume hawaja kusoma. So ilianza na mitume na wale wanafunzi 120 wakati walikuwa kule Yerusalemu. So ni lugha ambayo haina historia. Haleluya.
Amen.
Tongues wakati mitume, kabla mitume, yani kabla wanafunzi 120 hawajanena, wakati walinena hiyo lugha pap, ilikuwa haina historia ambayo unaweza ukaisimulia wakati ilianzia. Haleluya. Sasa hivi tunaweza tukasimulia, si ndio? Sasa hivi siko na historia. Simeanza na mitume. Siko na mahali imeanzia. Hello.
Yes.
Si hata lugha yenu ambayo lugha yako ambayo wewe unaongea, si unajua iko na historia. Inaweza ikafuatiliwa mpaka penye ilianzia, si ndio? Si ni kweli jameni? Sema tu kisasi hiki ndio cha ajabu sana. Sheria ya kutoka mwanzo wakati wa kina Musa, watu walikuwa wanahadithiana. Kisasi hiki kinakuja kinahadithia hiki, hiki kinakuja kinahadithia hiki. So Musa alipewa masimulizi. Wakati wa Ibrahimu Musa hakuwepo, si ndio? Wakati wa Isaka, Yakobo Musa hajakuwepo. So Musa alipewa hadithi. So ilikuwa ni mtindo wa kuhadithiana. So Musa akachukua hadithi alizokuwa anapewa yeye kama nabii wa Mungu, kama msemaji wa Mungu. Wakati anapewa hadithi, kuna selection, alikuwa ana select sehemu kadhaa. Ana select hizo sehemu na hizo sehemu anazitumia kama fundisho la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kitu kilipotea tu na hivi sasa nimekuja juzi. Kuka alikuwa anakuja na hadithi ya kuka wako utu tukutu. Sijui nitawaelezaje. Unajua watoto, mtoto wa Nati Boy si atakuja sai. Nitakuja kuona watoto wa Nati Boy, si ndio? Wa Nathan. Na tena nikuje nione Nathan, si hata Nathan atasaa nione mtoto wake, mtoto wa Nathan akuja sai, si ndio? Hizo hadithi sasa kama nitakuweko na nawatidhia vizuri. Haleluya. Nawaambia wakati wetu. For example, kama hapa kwenye tuko, kuna wakati tulikuwa tunanunua mkate shilingi 5. Wangapi walikuweko wakati ule? Wakati kumbe ni wa kitambo. Wengine hamkuweko. Wajusi tu.
Shilingi 5.
Shilingi 5 na si hiyo huo mkate shilingi 5 ungemaliza peke yako. Shilingi 5. 13 bob. Sasa hivi haya mambo yalikuwa yanasimuliana. For example, saa hii unaona Saa hii kama tunaweza tukapata mtu ambaye alikuweko wakati wa Kenyatta. Nani alikuweko wakati wa Kenyatta? Mama Ngina.
Mama
Mama Ngina, eh? Ama Mama Ngina alizaliwa, alikuweko wakati gani?
alikuwa wakati wa Kenyatta.
Wakati wa Kenyatta. Unajua huyo mama ukikaa naye anaweza kupea historia vizuri. Maana atakupea kitu kutoka jikoni. Tuliona hivi, tuliona hivi. Unajua unaona saa hii masoja wa leo, mimi nashanganga vile injili inahubiriwa kanisani ati watu wafae hivi na hivi na hivi. Faa kujistiri. Lakini unakumbuka maaskari wa kitambo walikuwa wanavaa vinyasa. Kaptulas. Sasa hii ndio wanavaa sasa matrousers. Sasa wanavaa kaptula na ni polisi. Sasa mambo inakuja ikichange. Haleluya. Sasa ukianza kusimuliwa, kupewa hadithi ya miaka ile, kama wewe ni mtumishi, kama wewe ni msemaji wa Mungu, matukio yale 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 utayatumia kwa ajili ya kufundisha watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia nakwambia wakati ule wa mabeberu tulikuwa hapa tulipigana vita. Hao wengine walikuwa na bunduki, sisi tulikuwa tuna mishale tu. Tunatumia na mawe, tunaenda tunajificha. Wakati mwingine tukatajetiwa, wakatulenga, wakapiga marisasi kwenye tulikuwa. Lakini hilo risasi halikulenga hata mmoja wetu. Tukakimbia, tukaenda tukajisanya kwenye shimo ambalo lilikuwa limeenda deep sana, hata kutoka pale ilikuwa ni shida. Kama wewe ni mtu wa Mungu unaanza kujua ehe. So inamaanisha kuna wakati Mungu aliwaokoa, si ndio? Unatoa fundisho pale, unaweza ukatengeneza fundisho pale na kuonyesha watu kwamba Mungu alikuweka wakati ule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi watu wa siku hizi wanakuwa hivi kwa sababu hakuna hadithi za kitambo. Wazazi wa leo wafifu sana, hata huwezi hadithia, hata nafasi yenyewe huna. Ukitoka kazini umechoka kuchoka kwenyewe. Kitambo tulikuwa tunapewa hadithi za zile ndo zilikuwa zinaitwa nini? Zile hadithi za kina sungura na simba, vitu kama hizo. Siku hizi zilienda wapi?
Shosho alikuwa amejitolea sana.
Shosho walikuwa very good, walikuwa wamejitolea. Jioni jioni before muende kulala, shosho anawahadithia, kukaa anawahadithia. Tulikuwa tunajua mingi. Wewe umeamka tu unakuta njia hapa, njia hapa, unafikiria njia ilikuweko kutoka kitambo. Njia zingine hazikuwa. Ndio sababu jina Kangemi, Kangemi ni mtu. Jina la mtu. Ukipewa hadithi ya huyo mtu utashangaa. Watu wengine wanaishi tu area fulani kulingana na mtu, maana majina haya yanaitwa majina ya watu. So kama huyo mtu aliishi hivi na hivi, utakuta watu wenye wako hapo wanaishi hivyo hivyo, unless wameokoka tu wabadilishe hapa. Sodom. Wewe umeamka tu unakuta Sodom. Ah, Sodom hii. Kiambiwa vile kulikuwa. Kwetu nyumbani inaitwa Haeka. Haeka ni mtu. Sisi tumeamka tu, tunaenda Haeka. Okay, sawa. So kitambo ilikuwa watu walikuwa wanahadithiana kisasi na visasi. Ndio sababu Musa anaambiwa andika mambo haya, fundisha watoto wako, watoto wako wafundisha watoto wao, visasi na visasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii ni lugha ambayo ni mpya, ambayo haijawahi fanya nini? Haijawahi kuwekwa, haina historia. Maana yake sio lugha ya kawaida ya wanadamu. So hivyo lugha, ndimi ambayo tunaona lugha ambazo tunaziona kwenye Matendo ya Mitume 2 ilikuwa ni supernatural nature. Ni supernatural nature, si lugha ya kawaida. Ni kitu supernatural. Hallelujah. So tongues ni supernatural. Glory to God. Ni lugha ya rohoni. Walijazwa na roho, walijaa roho na wakanena matamshi ya kiroho pale. So si kitu natural, ni kitu cha rohoni. Swali ni kama watu walisikia wakisema, hao watu ambao walikuweko pale wanakiri kwamba wanaona matendo makuu ya Mungu. Na Paulo anafundisha kwamba ndimi ikinenwa huwa haieleweki katika ufahamu ama fahamu za kawaida, isipokuwa hiyo lugha imefasiriwa. Sasa nini ambacho hao watu walisikia katika Matendo ya Mitume 2, si ndio?
Si Paulo anasema ndimi zikinenwa hakuna mtu anafanya nini? Anaelewa. So hawa watu ndio waseme kwamba wanatamka kwamba hawa tunaona matendo makuu ya Mungu. Ni nini ambacho walikuwa wamesikia, si ndio? Kwa sababu ndimi, nature ya ndimi haieleweki katika fahamu zao. Glory to God.
Glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 2:6 mpaka 11. Usiandike na pia tulikuwa tumesoma. Soma namba 11 peke yake. Soma namba 11 peke yake.
Mstari wa 11 anasema hivi, Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Yes. Wakrete, Walisikia wakisema nini? Walisikia, si ndio? Hawa watu waliokuwepo hapo wanasema wamesikia wanafunzi wa Yesu wakisema kwa lugha zao, si ndio? Si ndio? Maana akili zao zilikuwa na nini? Matunda, si ndio? Akili zao zilikuwa na matunda. Na lugha ama ndimi, kwa nature ya ndimi, akili hasipati matunda. Akili zinapata matunda wakati imefasiriwa. Haleluya. So walisema matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Swali ni hao watu walisikia nini? Ndio tujibu hili kwanza. Ndio tujibu hili kwanza. Tujue haya makutano walikuwa akina nani? Ndio tujibu hili swali. Hao watu walipataje wanaposema matendo makuu ya Mungu? Ndio tujibu kwa nini walitamka matendo makuu ya Mungu. Ni vizuri tujibu, before tujibu ni vyema tuangalie kwanza haya makutano walikuwa kina nani, au ilikuwa ni kabila gani? Ilikuwa ni kabila gani? Matendo ya Mitume 2:1.
Anasema hivi, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwako wote mahali pamoja, si ndio?
Pamoja.
Mahali pamoja. Matendo ya Mitume 1 soma 12 mpaka 15.
Anasema hivi, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mzeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
Yeah. Yeah.
Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwapo wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo Alfayo na Simoni Zilote na Yuda wa Yakobo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
We.
Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina yapata 120.
Majina 120 walikuwa 120 Watoto shida.
Akasema, 16.
Akasemaje? Hebu soma 16.
16 anasema, akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe.
Wacha tuache pale kwanza. So tumeona tumeonyeshwa watu waliokuwekwa pale pamoja, si ndio? Amejaribu kutuelezea watu ambao walikuwekwa pale, anasema walikuwa watu 120. Wacha tuanze na neno Pentekoste. Neno Pentekoste ni neno gani la Kigiriki?
Neno tu Pentecost.
Ni hilo hilo. Haleluya. Ni hilo hilo. Neno hili linamaanisha 50. The fifth day. The fifth day. 50. The fifth day. The fifth day. The fifth day.
50th. 50th.
50th, eh?
50th day.
Yes, 50th day. So ni sherehe ya Kiyahudi. Ni sherehe ya Kiyahudi. Au ni sikukuu ya Wayahudi. Ni sherehe ya Kiyahudi au tunaweza sema ni sikukuu ya Wayahudi ambayo inaongelewa kama sikukuu ya machuma. Sikukuu ya machuma au sherehe ya machuma. Sherehe ya machuma ama sherehe ya malimbuko. Yesu kaita pia sherehe ya malimbuko ama mafuno. Sherehe ya malimbuko ama sherehe ya mafuno. Ukiangalia kwenye hii sherehe haikuanza wakati ule. Ni sherehe ambayo walikuwa wakiadhimisha. Kama vile ambavyo sisi tunaadhimisha Mashujaa Day, Madaraka Day, vitu kama hizo. Haleluya. Si Madaraka Day ni yetu ya Kenya.
Si ya watu wengine. So ilikuwa imeakiswa katika Torati ya Musa. Ni siku ya 50, siku ya 50. Ni siku ambayo Musa aliakiza kutoka katika Torati. Nikisema Torati maana yake vitabu vya Musa vile. Mwanzo mpaka Musa ameandika vitabu ni Mwanzo mpaka Deuteronomy.
Kumbu.
Deuteronomy, yes. So Musa alikuwa ameakisa, ni kitu ambacho ni siku ambayo alikuwa akisherekea. Baada ya sikukuu ya Pasaka, hii ni sherehe ambayo ilikuweko toka Agano la Kale. Yaani ni baada ya nini? Baada ya sikukuu ya Pasaka. Baada ya sikukuu ya Pasaka. Na baada maana sikukuu ya Pasaka pia ilikuweko kwenye nini? Kwenye sherehe zao za Wayahudi pia, na tukawa na hii sherehe ya Pentecoste pia walikuwa wanaiadhimisha. So ni kitu ambacho kilikuwepo. Hivyo ilikuwa ni tamaduni katika Agano la Kale. Ni kitu ambacho walifanya, ni tamaduni yao ambayo walikuwa wakifanya. Leviticus, mtu anaweza kusomea Leviticus chapter 23 verse 15. Leviticus, Walawi 23:15, kuanzia 15 pale.
Anasema hivi, ninyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo
Baada ya Sabato, baada
anasema tangu siku hiyo mlioleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato saba. 16. Anasema hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku 50.
Mtahesabu siku, unaelewa hizo, unaelewa.
50.
So ni vitu ambazo zilikuweko. Sitaki usome zaidi, lakini unaweza enda kujisomea kwa utaratibu wako. Deuteronomy 16, Deuteronomy 16, 9, 10 to 11.
Mstari wa 9 anasema
Ufike tu 11.
ila mahali anasema ila mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, ndipo mtakapomchinjia Pasaka jioni katika machweo ya jua.
So Pasaka ndio inaanza, si ndio? Wanaanza na Pasaka, endelea tu.
Anasema katika machweo ya jua kwa wakati kama uliotoka Misri.
Yes.
Nao muokoe kwa kumla nao muoke na kumla mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, kisha asubuhi yake ukeuke uende hemani mwako. Siku ya sita utakula mikate isiyotiwa chachu, na siku ya saba na uwe mkutano mtukufu kwa Bwana
So naona hizi ni sikukuu, walikuwa na sikukuu zenye walikuwa wanaadhimisha.
asa Mungu wako, usifanye kazi yoyote. Jihesabia majuma saba tangu wakati uanzao kutia mundu katika mmea, utaanza kuhesabu majuma saba. Nawe sikukuu ya majuma mfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadri akubarikiavyo Bwana Mungu wako. Nawe utafurahi mbele ya Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio katikati yako, katika mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake.
So tunaona kwamba utamaduni huu ulikuwa kwa ajili ya Wayahudi pekee, na ilikuwa ni agizo lao, sio agizo la kila taifa. Ni utamaduni ambao ulikuwa wa Wayahudi peke yao, ni agizo ambalo walipewa, si mataifa mengine. Wewe si niambia mataifa mengine wanaenda kuadhimisha Madaraka Day ama Mashujaa Day yetu, hiyo ni yetu tu ya hapa Kenya. Wengine wanaweza kuja kutujoin kusherehekea na sisi, lakini si ya kwao. Haleluya.
Amen.
So ulikuwa ni utamaduni wa Kiyahudi ambao walikuwa wameagizwa kufanya, kwa agizo lao la kila la taifa lao kote duniani. So kulikuweko na wengine Wayahudi ambao walikuwa wametawanyika. Kulikuwa na Wayahudi ambao walikuwa wametawanyika katika mataifa. Kulikuwa na Wayahudi ambao walikuwa wametawanyika katika mataifa mbalimbali. Kulikuwa na Wayahudi ni kama Wakenya, wengine wanakuwa Tanzania, wengine wanakuwa Uganda, Somalia, wanatawanyika. Wengine wameenda US, wapi wapi, England na Wakenya ambao wameenda wametawanyika mwingine. So tukiadhimisha hapa lazima wafanye nini? Wakuje, si ndio? Si wakati tunakuwa na sherehe, wengine huwa wanatoka kwenye walienda wanakuja kuadhimisha pamoja na sisi. Na
Wengine huja na wale hawawezi, wanatafuta embassy ya Kenya mahali iko kwao, wanaenda pale.
yeah. Alafu kumbuka hizi sherehe za Wayahudi asikuwa kama, yani tofauti ya sherehe yao na yetu ya Madaraka Day. Hii yao kulikuwa na kitu cha Mungu ndani, si ndio? Maana unaona wanaambiwa watoe, kuna utoaji na nini na nini, kulikuwa na ibada ndani, si kama hizi zetu za leo hii. Hizi zetu ni unywaji wa pombe tu na kuharibika vichwa na kuibia watu masimu, kusnatch na kadhalika. So hiyo ilikuwa tofauti, hii yao tofauti ilikuwa na mambo ya Mungu ndani yake. Haleluya. Walikuwa waone kitu cha Mungu ndani yake. Hii yetu ya Madaraka Day sijui what hii. Hey, ajabu sana. So Luka Mtakatifu katika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume anarekodi kwamba Paulo ambaye ni Myahudi kiasili alikusudia kufika Efeso, alikusudia alifanya kusafiri, sorry. Luka anarekodi kwenye kitabu chake cha Matendo ya Mitume kwamba Paulo ambaye ni Myahudi kiasili alikusudia kusafiri toka Efeso kuja Yerusalemu kuja kwa sikukuu ya Pentekoste. Matendo ya Mitume 20:16. Tuone pia hata Paulo yeye penye alikuwa, hata yeye alikuwa hayuko hakuwa Israeli wakati ule, kuna mahali alikuwa, so hata yeye alikusudia kwamba aende Yerusalemu, aende asherekee na wengine.
Matendo ya Mitume 20 mstari wa 16.
Yes.
Asema kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso merikebuni, asije akakawia katika Asia, kwa maana alikuwa na haraka akitaka kuwahi Yerusalemu
Yes. Yes. Alikuwa na haraka akitaka kuwahi Yerusalemu.
siku ya Pentekosto
Unaona siku ya so Paulo yeye hakuwa karibu pia, hata yeye ni mmoja ambaye alijaribu kujiharakisha ili akuwepo siku ya Pentekoste, kama ikiwezekana.
kama ikiwezekana.
Haleluya.
Haleluya.
So hata Paulo aliweka juhudi. So Paulo mwenyewe pia alirekodi kitu hicho katika barua yake. Paulo alirekodi kitu kama hicho katika barua yake. Wakorintho wa kwanza 16:8. Wakorintho wa kwanza 16:8. Tuharakishe kidogo, muda hauko pande yetu.
Lakini nitakaa Efeso
Lakini nitakaa Efeso.
hata Pentekoste.
Unaona hata Pentekoste. Haleluya. So Paul pia anarekodi kitu kama hicho. So hii sikukuu iliwaleta Wayahudi wengi toka mahali wanapoishi katika nchi zingine. Hii sikukuu ya Pentekoste iliwaleta, iliwakusanya, iliwatoa Wayahudi waliokuwa wanaishi katika mataifa mengine kuja pamoja, kukusanyika pamoja na wengine. Ni kama tu nchi zingine wanapokuwa na sherehe zao, wale ambao wako kwenye mataifa mengine huwa wanarejea nyumbani ili washerekee pamoja na wenzao. So hii ilikuwa tofauti kidogo kwamba ilikuwa ni sikukuu ya kidini. Hii ya Wayahudi ilikuwa ni sikukuu ya kidini. Hizi zetu za Madaraka Day si za kidini. Ama ni za kidini? Mashujaa Day tunakumbuka waliokufa. Ingine ilikuwa Labor Day. Ingine ilikuwa inaitwa Moi Day, Kenyatta Day. Zilitolewa zingine.
Zilipunguziwa nguvu
Eh? Na kama ulijua, ulisikia Moi Day? Ulikuwa umekuja?
Tulikuwa hata mimi.
Mati wewe ulikuwa hapo kweli?
Wakivalisha.
Wakati wa Moi Day.
wakati wa mbwembwe
Unajua, wacha nikwambie saa hii ndio hizi sikukuu zimeharibiwa. Mimi nikiwa nyumbani wakati ule, ulikuwa ukisikia Moi Day nakwambia umekaa na radio ya Philip hapo, unasikiza sherehe kutoka mwanzo mpaka mwisho. Nyimbo zikiimbwa before hata ianze.
na unaenjoy, unaenjoy.
Tulikuwa tu very good. Una enjoy, unasikia raha.
Yeah.
Alafu unangojea Moi anakuja kuongea nakwambia. Unasikia kila kitu. Siku hizi zimetailutiwa. Siku hizi ni hata ukiuliza mtu leo ni siku gani hata hajui. Matendo ya Mitume 2:5. Hebu soma Matendo 2:5.
Mstari wa 5 anasema na walikuwapo Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Wayahudi wakikaa, watu wataua.
watu wataua,
Hilo neno wataua,
watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Hebu soma KJV. Kiswahili inaharibu mahali hapo.
KJV nasema, and there were dwelling at Jerusalem Jews, devout men out of every nation every nation, yeah, under
Jews, Out of wale ambao walikuwa wametoka, si ndio? Hiyo inaeleza vizuri. Out of every nation. So ni watu kutoka kila taifa, yaani ni watu kutoka kila taifa hapa. Hiyo Kiswahili inaeleza ni kama walikuwa watu wote tu wa mataifa yote yote, si ndio? Lakini hii inaeleza watu kutoka kila taifa, yani ni wale ambao walikuwa ni Wayahudi waliokuwa wanaishi kwa kila, walikuwa wametawanyika, wanaishi kwa mataifa mengi. So walitoka kule wakakuja kwao. Haleluya.
Amen.
Wakakuja kwao. So ni kutoka kila taifa. Kwa hivyo mataifa ambayo imetajwa mstari wa 9 mpaka mstari wa 11, Acts chapter 2 9 to 11. Mataifa ambayo imetajwa pale ilikuwa kuelezea kila mahali walipokuwako wakikaa. Mataifa ambayo imetajwa namba 9 mpaka namba 11 ilikuwa kuelezea kila mahali walipokuwa wakikaa. Kila mahali walipokuwa wakikaa inaelezea mahali, sehemu ambazo walikuwa wanakaa. Sehemu ambazo walikuwa wanakaa. Soma Matendo ya Mitume 2:10b ama soma 10 yote. Acts chapter 2 verse 10. Lakini nataka P.
Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni wote watokao Rumi, Wayahudi na waongofu.
Kilikia ya ya Wayahudi na waongofu.
Waongofu.
Waongofu walikuwa ni Wakeni ambao sio Wayahudi. Waongofu ni Wakeni ambao sio Wayahudi. Waongofu ni waongofu, si ndio? Walikuwa ni Wakeni ambao sio Wayahudi, ambao wamejifunza lugha ya Kiyahudi na wamebatilishwa wawe kama Wayahudi. Watu ambao wamejifunza lugha ya Kiyahudi na wamebadilishwa wawe kama Wayahudi. Kama watu ambao wanabadili, wanasema mimi nataka kubadilisha citizenship, kitu kama hicho. Hivyo walikuwa ni watu ambao wamebatilishwa wawe wa taifa la Kiyahudi, lakini si Wayahudi kwa kuzaliwa. Haleluya. So ni Wakeni toka mataifa mengine ambao wamejikubali kuwa Wayahudi. Wenyewe wamejikubali kwamba wanataka kubadilisha citizenship yao wawe Wayahudi. Glory to God.
Amen.
Walitokea Uyahudi, hivyo wamejifunza Kiyahudi katika process ya kujifunza Kiyahudi. Yaani hawa jamaa wamejifunza Kiyahudi, ikawa huko wamejifunza Kiyahudi. So hii ina maana kwamba kile Luka amerekodi Matendo ya Mitume 2 haikuwa eti wale mitume 12 walisikika wakiongea lugha tofauti ama lugha nyingi nyingi za watu wengine. Haleluya. Kila ambacho Luka anarekodi, manake hao wakati mitume wanaongea hawakusikika wakisema lugha nyingi nyingi za mataifa mengine ama lugha za watu wengine. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ilikuwa nini fasiri ya Luka? Glory to God. Bali yale majina yanarejea mahali ambapo wale Wayahudi walikuwa wakiishi.
Hallelujah.
Majina ambayo Wakirete, sijui watu inarejea mahali ambapo Wayahudi walikuwa wanaishi, sehemu ambazo walikuwa wanaishi chini ya ulimwengu huu. Matendo ya Mitume 2:14.
Anasema hivi. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake, akawaambia, enyi watu wa Uyahudi
Enyi watu wa Uyahudi
na ninyi nyote mkao Yerusalemu,
na nyinyi nyote mkao Yerusalemu.
lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
Yes.
Some.
Number 22.
Petro anasema, enyi waume wa Israeli,
Waume wa Israeli.
sikilizeni maneno haya.
Yes.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Number 22 amewataja watu wa Israeli. Si ndio? Number 14.
Waume wa Israeli 14,
Waume wa
Women of there.
Number 14 amewataja aje?
watu wa Uyahudi.
Watu wa Uyahudi.
Ndio sababu wakati ametaja hiyo, ndio sababu anakuja anataja mstari wa 11. Anawarejea taifa la Israeli. Haleluya.
Amen.
Namba 29.
29 anasema hivi: Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu
Baba yetu
Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo.
So Haya, tuachie kidogo. Daudi alikuwa baba wa mataifa kweli? Si ni baba wao wa Wayahudi? So kama Daudi ametajwa, still bado inatupa ushahidi mkubwa kwamba waliokuweko pale walikuwa watu gani? Wayahudi ama Waisraeli kwa ujumla. Haleluya.
Amen.
So Daudi alikuwa baba wa mataifa, hakuwa baba wa mataifa bali alikuwa baba wa Wayahudi. Ndio tunaona Petro anawataja manabii. Anawataja manabii makusudi kabisa kwa sababu Wayahudi walielewa vizuri habari za manabii. Ukitaka kusoma hapo, soma Matendo ya Mitume 2 kuanzia 16 mpaka 31. Usitusomee hapa, unaweza andika kwenye notes zako. Uende usome. Petro anataja manabii pale. Enda ujisomee pole pole, utasikia anataja nabii Yoeli, hivyo hivyo hata Daudi alikuwa nabii bado. So hawa watu walikuwa pale wakimsikiliza Petro. Walisikia wakati walisikia Petro akiongea, walimuuliza Petro swali, na walimuuliza swali mahususi kabisa. Soma 37 mpaka 41. Kimbishe kidogo,
Anasema hivi, waliposikia haya wakachoma mioyo yao,
Wakachomwa mioyo yao.
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje?
Ona, kuchomwa mioyo. Nani ameshaichomwa moyo? Ama hujui kuchomwa moyo? Ona, unaweza wewe ulichomwaje moyo mwaka? Umeinua mkono, ulichomwaje moyo?
Kuna kitu nilikuwa na expect, alafu huyo mtu hakufanya exactly venye nilitaka, nikasikia moyo wangu umeumia sana.
Hebu rudia kusoma penye umesoma mali.
Asema waliposikia haya
Walipoyasikia haya,
wakachoma mioyo yao.
kuchomwa moyo, kuchomwa moyo. Hebu umeshawahi tembea na mtu ukawa unasikia ndani yako kwamba hebu muulize kitu fulani ama mwambie kitu fulani. Unatembea na mtu lakini ndani yako unasikia hauna amani. Ni kama wale ambao wale walikuwa wanaenda Emmaus. Wale Yesu anaongea nao Matendo, Luke chapter 22, 25 27.